Hello. Yes. Yuza again hapa nipo leo na warembo wawili. Kuna warembo wawili upande wangu wa kulia. Wa mwanzo hapo mrembo anaitwa Pendo, ndo jina lako, tuna jina moja kama nani? Kitambulisho unaitwa nani?
Upendo.
Upendo na jina moja kaa nani?
Eh, Nandy.
Ehe, na wewe dada?
Saumu.
Saumu. Hapa nina warembo wawili na mrembo mmoja anaitwa Upendo, mrembo wa pili anaitwa Saumu. Leo niko na warembo hawa, nahitaji ni discuss nao vitu hata viwili vitatu hivi. Nahisi nina vitu vingi vya kudiscuss nao. Miongoni mwa vitu ninavyotaka kudiscuss, labda niwape wao kwanza nafasi. Hebu niulizeni swali mnalolipenda warembo. Yes. Yuza again, yuza again. Leo nipo na warembo hapa. Please subscribe my YouTube channel. Usisahau kusubscribe. Subscribe. Sema subscribe.
Subscribe.
Yo. Niulizeni swali mnalolipenda kabla sijaanza kuwauliza mimi.
Anza.
Nianze kuwauliza. Sure.
Ndio.
Mko ready?
Yes.
Hebu niambie kitu gani umejifunza kuanzia tangia uzaliwe na mama yako mpaka hapo ulipo. Kimoja tu, lakini kitakuwa it is important kwa wale watu wanaotuangalia kule. Kimoja tu. Tunaanza na Saumu. Yes. Usisahau kutusubscribe my YouTube channel. Leo hapa niko na wadada. Wadada hawa tutakuwa tuna mambo mengi sana ya kudiscuss. Usiache kutufuatilia. Sitoacha kukufuatilia content sehemu zozote zilipo. Na leo nipo hapa naamini utapata vitu vizuri kupitia hawa wadada wawili pamoja na Lil Yuza. Nipo mjengoni hapa bila kumsahau cameraman wangu kule anaitwa Matias Mkude Simba. Twenze tuni sasa. Sijui nirudi tena kwenye topic. Yes. Hebu niambie kitu gani mlichojifunza tangia mnazaliwa mpaka hapo. Kimoja tu. Naamini mmejifunza vitu vingi sana. Si ndio?
Mm.
Yeah. Kimoja tu. Somo, hebu niambie.
Kuheshimu wakubwa.
Kuheshimu wakubwa.
Mm.
Kivipi? Kivipi? Je, kuna watu wanatuangalia.
Najua.
Kivipi?
Mm.
Kivipi? Voice.
Nenda kwa
Upendo. Hebu niambie umejifunza nini?
Kitu ambacho nimejifunza ni kwamba
Angalia voice.
Kitu ambacho nimejifunza ni kwamba haya maisha unatakiwa kupambana nayo. Haya maisha unatakiwa uishi wewe sawa, unatakiwa kusikiliza wengine, lakini pia unatakiwa kufanya kile ambacho wewe
Yaani kwenye haya maisha unatakiwa kupambana, kupokea ushauri kwa watu, alafu pengine ukisha kupokea unatakiwa ukae uchanganue, ujue unafanya nini, unafanya nini.
unataka. Ndio, ndio. Nafanya nini?
Ndio. Na huyu bidada hapa ametuambia kwa upande wa kwake yeye amejifunza kuheshimu wakubwa tu. Yeah. Sio mbaya utaheshimu wakubwa. Kuheshimu wakubwa ni respect miongoni mwa respect ambazo mwanadamu unazotakiwa uwe nazo. So kila unamuona duniani ukafikiria watu wote wako sawa na wewe ni uongo. Kuna watu hawako sawa na wewe ki age, ki level, ki everything. So inabidi tu somebody au some people lazima uwape respect kutokana na kile walichokifanya. Respect sio kwamba ni lazima ni shikamoo au ni nini, no. Kuna respect ambazo ukikutana tu hata na best yako, ukimsalimia, ukimwambia da, nime appreciate kitu fulani ulichokifanya, hiyo ni miongoni mwa respect. Hata mimi ukinisubscribe tu hapo, hiyo ni miongoni mwa respect ambayo ulionipa mimi, sio mbaya, na wewe nakupa respect kwa kunifuatilia. Vile vile na swali jingine kuhusiana na hawa mabidada hawa. Mabidada leo nina maswali matatu ambayo kwenye kikao cha mwisho cha wanaume tulikaa tukajadili. Leo nataka ni sawazishe. Leo nataka ni sawazishe.
Sawazisha.
Yeah. Wanaume tulikaa kwenye kikao chetu cha mwisho, tukawa tunajiuliza wadada wanapenda nini? Maana wadada sasa hivi hatuelewi mnapenda nini. Hebu tuambieni wadada mnapenda nini, ili tujue na sisi wanaume tuende tukakae kikao chengine cha ziada, maana cha mwisho kishaisha. Hichi kikao sasa hivi cha ziada, tujue wadada mnapenda nini. Tuambie.
Usiache kuweka comment hapo kupitia wadada watakachosema wanapenda. Kama hela tushaona watu wanapewa hela, kama nyumba tushaona watu wanapewa nyumba, everything tunaona watu wanapewa. Lakini sasa sisi wengine tunapagawa. Au wewe hujawahi kupagawa kwa hili? Hawa wadada, hebu tuambieni, mnapenda nini wadada?
Wadada wa siku hizi kwa kweli tunapenda hela.
Hela. Yaani wadada, yani umekaa umelifanyia utafiti hilo swala? Umekaa ukalifanyia utafiti?
Ni kweli.
Mnapenda hela.
Kusikilizwa pia.
Wadada sasa hivi mnapenda kusikilizwa.
Kusikilizwa.
Kwa sababu kama hela, watu washapewa hela, watu washapewa nyumba, watu washapewa magari na still wana cheat. Tutaamini vipi kwamba dada wanapenda hela? Na sisi wanaume tupo kwa ajili ya kutafuta hela.
Hata wadada kwa ajili ya kutafuta hela.
Kwa hiyo mnatafuta hela kwa njia gani?
Ni kufanya kazi.
Ya kufanya kazi.
Eh.
Sasa sisi tunachotaka kujua, kikao cha mwisho hatukupata suluhu ya hiki kitu. Wadada munapenda nini kwa wanaume zenu? Upendo.
Ndio.
Tupe. Wadada mnapenda nini kwa wanaume zenu? Mimi najua nipo na warembo, nipo na mapiskali. For every angle. So for nyas, for niachane na hapo. Twendeni. Ongea, Upendo.
Ongea kwanza. Ndio. Nishasema wadada wanapenda hela.
Kwenye mtazamo gani wadada wanapenda hela? Nishakwambia watu washanunuliwa magari, washapewa majumba na still wana cheat. Yaani kikao cha mwisho cha wanaume tulishindwa kutambua dada mnapenda nini mpaka leo. Kwa hiyo sasa hivi tunataka labda turudi tukakae kikao cha ziada cha kamati ndogo. Maana annual general meeting ishafanyika, kila kitu tusha submit document zote, lakini hatujapata ufumbuzi. Nipeni ufumbuzi, tell me. Sisi mimi nahitaji kujua na kuna wale watu wanahitaji kujua nini mnapenda wadada. Dada wa siku hizi mmekuwa mnapagawa kuliko sisi wanaume. Tunawapa hela, tunawapa nini, tunawapa nini na still yani mna cheat. Wengine hadi mnatoka kwenye ndoa zenu mnaenda kucheat huko na wahuni ambao, yani mtu mwingine anapewa hela, anapewa gari, still yani anakuja kumla ni mtu wa ndani, mfanyakazi wake. Mwingine utampa nyumba, utampa nani, yani wewe ni mfanyabiashara mkuu kwenye nchi, still anayekuja kumla ni yule jamaa anauza matunda au anakuuzia magazeti njiani. Kitendo tu cha yule muuza gazeti kupenyeza tu gazeti kwenye dirisha lako kila morning, kila morning, mkeo anampenda muuza gazeti.
Labda mume wake amtimizie.
Kwa hiyo dada, mnapenda nini? Hebu semeni. Shida
Mwanaume labda atimize
hatimizi nini?
mahitaji.
Kama nini? Kula nini? Tendo la ndoa.
Itakuwa.
Sasa si ndio mfungu nyie wadada, mimi sio mdada ise. Wadada eti wamegoma kuniambia wadada wanapenda nini. Mpaka mimi ndo nianze kuji. Mimi kwa ni mdada ise. Oya dada, hebu kuweni serious ise. Wadada mnapenda nini? Hmm? Yes, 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 yes. Use again. Leo nipo na hawa wadada hapa mguu kati yani. Sitawaacha mpaka tupate suluhu hapa. Wadada mnapenda nini kwa wanaume zenu? Mnapenda mahandsome? Mnapenda? Hmm?
Tunapenda kusikilizwa, kupewa kipaumbele kwa kile utakachokifanya.
Yes. Yes. Hmm? Hata kama ukifanya kibaya tukupe kipaumbele.
Hapana, kwa vizuri tu.
Hmm? Hata kama una cheat tukupe kipaumbele.
Eh, sasa kuchiti inakuwaje kipaumbele?
Si hata nauli labda mnataka pia hii nauli baby. Nenda.
Unapenda kuchiti?
Eh, si kipaumbele. Ama hebu semeni wadada mnapenda nini? Hapa nishamsikia bidada anasema kwamba wadada wanapenda kusikilizwa, wadada wanapenda kupewa kipaumbele. Kipaumbele labda alichokusudia huyu mdada ni labda kuwapa zile opportunity au sometime tunasema kwamba.
Mwanamke. Mwanamke ukimwezesha anaweza. Lakini sasa tunawawezesha, tunawapa hela, tunawapa nyumba na still wana cheat. Na still wana cheat. Fezea hii. I say Upendo, hebu ongea na wewe chochote, twende kwenye topic nyingine ambayo ilo tuleta hapa. Hebu ongea kitu.
Ndo kama hivyo hivyo, wadada wanapenda kusikilizwa, wadada wanapenda kupewa kipaumbele, wadada wanataka kuonyesha upendo wa dhati kama kweli ndio wanapenda.
Ndio. Okay. Tumesikia dada alivyojitetea, lakini japo kuwa hatujaridhika na haya majibu yao, ila tutafanyaje sasa? Itabidi tutafute dada wengine tuwaulize kama tulivyouliza hawa, au wewe unaangalia na mimi utakuwa mdada ama mkaka. Please comment, wadada wa siku hizi mnapenda nini kwa maboi zenu au kwa machali zenu? Please comment hapo chini, usiache kusubscribe my YouTube channel ili kuendelea kupata update nyingine. Hapa sasa hivi tushapiga topic mbili au tushapiga maswali mawili kwa wadada. Tunapiga swali letu la mwisho la leo. Yaani hilo la mwisho na la leo. Au kwanza ni wape wao nafasi, labda wadada niulizeni mimi swali lolote mnalotaka, labda na nyinyi kuna vitu hamjavisubmit kwenye akili zenu. Karibuni.
Na mimi tuwaulize labda nyinyi wakaka mnapenda nini kwa wachumba zenu?
Kitu cha kwanza, all in all, wanaume sote tunapenda mtu mkweli. Yaani hivyo ndo all in all, yaani mtu mkweli na mwazi. Unaelewa? Lakini sasa sometime unajua sisi wanaume sometime tunaweza tukakutana na majanga ambayo hata hatukuyatarajia. Tunaweza tukapita tu nje. Mungu, of course Mungu ametuumba na matamanio. Ni ukweli usiopingika. Sometimes tunaweza tukatoka nje hapa tukakutana na mdada tukamwadmire au tukavutiwa naye. Ndio, tukishakuvutiwa naye unamuapproach. Unamuapproach mdada ameolewa. Lakini sasa hakwambii kwamba ana mtu. Still all in all unafika zako room, unaishi naye vizuri mdada, labda 1 week, 2 weeks, unanielewa? Labda mwezi wa 4 wa 5 anakuja mtu anakwambia eti mimi ndo mume wa huyu mdada. Unanielewa? Yaani hapo umekutikana na mke wa mtu. So unaambiwa ile kibiharusi mimi ndo mume wewe. Yaani hapo mwanaume ushapigika, kama mkono huna au jicho limetoka liko chini. Unaona tatizo hilo? Kwa yani usipokuwa trust mdada, yani da unatukosti sana. Kwa sababu unakuja kutugombanisha sisi kwa sisi.
Ila sometimes na nyinyi hampendagi kuambiwa ukweli. Mtu unaweza ukamwambia kabisa kweli mimi nina mtu, ila bado akaweza kung'ang'aniza, bwana mimi nataka kuishi na wewe.
We na yani nikwambie kitu, ukikaa na mwanaume, ukisha kumwambia mwanaume nina mtu, tena rejea tena, yani mwanaume yoyote akikuapproach, akikwambia, yani akikwambia mimi niko tayari kuwa hata spare tire. Si ndo kauli inaongelea?
Eh, ndo kauli eh.
Ya. Hizo zinaeleweka. Jua kwamba huyu jamaa hakupendi na hakutaki. Kuna nini hapo kinachoendelea? Anataka akushenyete au kukula na kupotea. Maneno ya siku hizi tunasemaga anataka nini? Sema basi. Anataka nini?
Nataka apite zake.
Anataka apite zake, si ndio? Yaani ndio hivyo. Lakini kusema kwamba wanaume sote hatupendi ukweli, ukweli ndio utakao mweka mtu huru, na uongo always hawezi kuishi kwenye haya maisha. Ukweli utabaki kuwa ukweli tu. Tunapenda mtu real, real. Tunapenda, yani tunapenda mtu, kitu cha kwanza tunapenda ukweli, tunapenda heshima kwa mwanamke. Unaelewa vizuri? Kwa sababu hivi vitu usipokuwa navyo, hata ukiingia kwenye ndoa hauwezi kubarikiwa hivi vitu. Heshima, ukweli. Sawa, tunapenda baby, yani baby face. Tunaangalia kasura, tunapenda nyash. Ya, tunapenda nyash. Ukitoa nyash kuna wengine wanapenda portable, yani wanawake wembamba, kutokana na labda kila mmoja ujue anatafuta kitu ambacho, nasema
Na chaguo lake.
Anataka
anatafuta kitu ambacho hana au hajawahi kukipata. Yaani huwezi kumkuta eti mimi mwanaume nina big nyash na mimi nikatafuta mwanamke ana big nyash. No, no, no. Kama unalo wewe mwenyewe big nyash, hauna haja ya kutafuta big nyash.
Usije ukatafuta big nyash wakati una big nyash. Mtashindwa kujulikana mwanaume nani ndani, mwanamke nani, si ndio? Tafuta kitu ambacho hauna au kitu ambacho unapenda. So mwenzio anapenda ma big nyash na wewe unaenda kutafuta big nyash wakati wala hujui yani uzuri wa big nyash. Tafuta baby face kama ndio chaguo lako, tafuta kiportable kama ndio chaguo lako. All in all upate real love. Real love ndio kila kitu, yani upendo wa kweli, respect, hivyo vingine vyote vidogo vidogo hivyo ni vitu ambavyo yani vya kawaida, japo kuwa kuna sifa nyingine za kiimani zaidi zipo. Sawa, kila imani ujue na sifa zake, alafu na sisi wanadamu tukaja kati tuka arise sifa zetu, lakini kiukweli yani uvumilivu, upendo, respect, kwa sababu respect na ukweli ndio utakao kuja kumweka mtu huyu, bwana, mimi nina mtoto, mimi sina hivi na hivi na hivi. Japo kuna mambo hutakiwi kufunguka kwa mwenzio, kwa sababu kuna mambo ukifunguka unaweza ukapoteza pointi tatu au opportunity never come twice, si ndio? Yeah. Hebu niulize swali, yani nina vitu vingi vya kuelezea kuhusiana na hilo swali lako, lakini na muda na hauruhusu. Au mnasemaje?
Sawa.
Kwa hiyo mnataka nini chengine? Labda mniulize mimi. Niulizeni
Tuendelee na
mada nyingine. Mimi nahisi kwa leo, I say, hawa dada kwa leo nimekosa nafasi ya kuweka mtu kati kwa sababu ya muda, ila nitawaomba tena meeting siku nyingine. Usiache kusubscribe, usiache kulike, usiache kucomment kwenye YouTube channel yangu muda wowote, na kila siku updating zitatoka, updating mpya tu mpya, mpya tu mpya. Yaani hii hapa itatumwa leo na kesho nako kuna updating nyingine mpya na content tofauti. Usiache kutufuatilia. Nilikuwa nipo na mrembo mmoja anaitwa Swaumu. So umemwona style yake jinsi alivyo, the way alivyosuka, the way alivyo dress. Swaumu ni mrembo. Nilikuwa nipo na mrembo mwingine anaitwa Upendo, the way alivyosuka, the way alivyo dress. Hawa wote ni warembo yani. So siri yani, warembo wanatumiza sana akili zetu. Hatujajua suluhisho mpaka leo, lakini one day tutajua nini wanataka, na kama hatujajua nini wanataka, wataendelea kutumiza vichwa na kutuua tu. Of course leo tu nahisi nilitembea kwenye akaunti moja ya Millard Ayo, nikamkuta mama amemcharanga mapanga mumewe. Mama amemcharanga mapanga mumewe.
Saba.
Sijajua, sijafuatilia kiundani wa taarifa. Sio mbaya, all in all tumediscuss na nyinyi. Asanteni sana, Mungu awabariki. Ama unaniambiaje? Hapa leo nilikuwa nipo na warembo hao wawili hapa, nilikuwa nipo na Upendo, nilikuwa nipo na Swaumu, nilikuwa nipo na cameraman wangu anaitwa Matias. Yeah, Matias umefanya kitu cha maana sana, kitu cha mbolea. Yeah, sio mbaya yani, na kuappreciate sana. Thank you for watching me. Thank you for subscribe me. Yeah, thank you for commenting. Thank you a lot, a lot, a lot, a lot. Okay, goodbye. Tutaonana kesho. See you again.